Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, ninakusalimu kutoka madhabahu za studio za Okoa FM Radio 106.3 inayotangaza kutoka mjini Morogoro, Tanzania, katika kipindi cha neno la Mungu kinachoitwa Taa ya Miguu. Tuombe. Mamlaka, ukuu na enzi vina wewe Yahwe Mungu uliyetamalaki katika uumbaji wako wote milele na milele. Wewe ni mfalme mkuu, jina lako latisha katika mataifa. Asante kwa ajili ya wakati huu ambapo Mungu umetukirimia kuketi miguuni pako na kuweza kula na kunywa mlo uliotuandalia kutoka madhabahu ya mbinguni kupitia neno lako katika Taa ya Miguu. Utukufu, enzi na heshima vinarudi kwako na jina lako litukuzwe milele na milele katika jina la Yesu, amina. Mpendwa msikilizaji, kipindi cha Taa ya Miguu kinaratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania. Na tunakuwa hewani mara tatu kwa wiki, siku za Jumatatu na Ijumaa saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake yanakuwa siku hizo hizo saa 4 mpaka saa 5 za usiku. Pia tunakuwa hewani kwa ajili ya somo lolote la marudio siku za Jumamosi saa 3 mpaka saa 4 asubuhi. Masomo haya ya Taa ya Miguu pia unaweza ukayapata mtandaoni ukiingia YouTube ukaandika Taa ya Miguu, tunakutana huko pia. Shujaa wa msalaba ainuliwe. World Goshen Ministries inaendelea na huduma kwa ajili ya yatima, wajane na watu walioko katika magereza. Unayetaka kushiriki pamoja nasi kuhudumia yatima na wajane, basi unaweza ukawasiliana na sisi kwa namba 0717272722. Namba hiyo pia ni kwa wewe ambaye unataka kuungana nasi kwa habari ya huduma katika magereza. Ninairudia hiyo namba kwa wewe unayetaka kuungana na World Goshen Ministries kuhudumia yatima, wajane na walioko magerezani. Wasiliana na sisi uweze kupata utaratibu kwa namba 0717272722. Tunaendelea kupokea mahitaji ya watu walioko magerezani, lakini pia na wajane pia. Na ukiingia katika YouTube ukaandika Taa ya Miguu, utatukuta katika huduma za yatima na wajane. Lakini pia ukiingia YouTube ukaandika Ijue Magereza, utatukuta katika huduma ya magerezani. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Nikupe kwa kifupi tu mahitaji ya watu walioko magerezani ili uungane nasi. Magerezani kuna uhitaji mkubwa wa magodoro. Magodoro yale mnaita ya shule, yale madogo, nafikiri ni 2.5 kwa 6. Magodoro yanahitajika sana, mashuka, mablanketi, sabuni za mche, miswaki, dawa za meno, taulo za kike, nguo za ndani kwa wanawake na wanaume, mafuta ya ngozi, nyembe. Kwa kifupi tu, utakapotupigia tutakupa orodha nzima. Mfalme mkuu asifiwe. Tafadhali ungana nasi. Walioko magerezani ni wanadamu kama wewe na mimi. Usiwahukumu kwamba si walitenda kosa. Kuna wengine wako mle wa kusingiziwa. Lakini hata kama alitenda kosa, kwani wewe hujawahi kukosa? Hata kama alitenda kosa, hiyo haimnyimi kuhudumiwa katika mahitaji ya kibinadamu, bado anastahili. Kwa hiyo tafadhali sana ungana na sisi, namba nimeshakupa.
Tupigie uone utaungana na sisi kwa namna gani. Sasa hivi World Goshen Ministries tunajiandaa kwenda kupeleka mahitaji kwa gereza la Isanga Dodoma. Tutakuwa huko wiki ijayo kwa mahitaji ambayo tutakuwa tumeyapata, haijalishi ni machache kiasi gani, lakini na wao wanatusubiri kwa hamu sana, wametuomba sana chochote tulicho nacho tukipeleke. Basi hebu jiunge na sisi, usikose baraka hii. Kumbuka, unapohudumia mtu aliyoko gerezani, maandiko yanakutambua kwamba unamhudumia Yesu. Shujaa msalaba inuliwe. Na unapohudumia yatima na wajane, Biblia inakutambua kwamba uko kwenye dini safi, sio kwa nataka. Usikose huduma hizi, ungana na World Goshen Ministries. Shujaa msalaba ainuliwe. Nikutangazie pia kwamba Mispa nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sanga Sanga, Morogoro, Tanzania, tunakuwepo siku za Jumapili kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu, kujibu maswali ya kibiblia, kukupa ushauri wa kiroho, kukufungua kutumia neno la Mungu, changamoto mbalimbali, ushauri wa kiroho, labda umejeruhiwa, lakini pia tunakupa mwongozo namna ya kujisimamia katika maombi, bila kujali aina ya changamoto, kama ni ugonjwa, kama ni mahusiano. Tutakufundisha kwanza neno la Mungu katika eneo hilo, halafu ndipo tutakuhudumia. Usikose Mispa nyumba ya sala kwa mataifa yote, siku za Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana. Ikiwa hujui namna ya kufika Mispa, piga namba 0784 769 223. Unahitaji kuelekezwa namna ya kufika Mispa ili upate huduma siku za Jumapili, piga namba 0784. Hiyo namba usiandike ujumbe wa maandishi, 0784 769 223. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, Taa ya Miguu kwa neema kubwa tena inakuwa hewani leo katika somo linalosema mbona hujalitupa vazi lako? Mbona hujalitupa vazi lako? Kukuletea somo hili katika studio hizi ninaye Engineer Rogers Ngatale ambaye ni msimamizi wa kipindi cha leo, na utakaye safiri naye hewani mbele kipaza sauti naitwa Sabina Geleja. Tunakualika katika Mbona Hujalitupa Vazi Lako. Maandiko yanayosimama kwa ajili ya somo hili ni kutoka Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu sura ile ya 10 mstari wa 46 mpaka wa 52. Marko 10 mstari wa 46 mpaka wa 52. Kiini utakikuta katika mstari wa 50. Ninasoma kama ilivyoandikwa katika jina la Bwana. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi, unirehemu. Mstari wa 49. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita.
Afanyeje? Ajipe moyo. Wewe unadhani mchezo kuitwa mbele ya master? Si mchezo, unahitaji kujipa moyo. Yeti Yesu anakuita. Yaani lazima ukusanye nguvu kwenda mbele ya Yesu. We kumbuka tu kwa habari za Yesu, Yohana Mbatizaji anatuambia kiatu cha Yesu Yohana alikuwa hawezi hata kufunga gidamu zake, kiatu tu. Master alikuwa na kiatu cha bei mbaya. Yaani kama hujaenda shule huwezi kufunga kiatu cha Yesu. Unanielewa? Shujaa msalaba inuliwe. Muulize Yohana Mbatizaji, anasema anayekuja huyo nyuma yangu mimi hata kulegeza gidamu ya kiatu chake siwezi. Kiatu cha bei mbaya. Sasa ndo Bartimayo anaambiwa jipe moyo, anakuita. Jivike nguvu. Si mchezo kuitwa na huyu Yesu, uende mbele zake, maana ni Mungu. Shujaa msalaba inuliwe. Mstari wa 50, akatupa vazi lake. Aha. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. 51, Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Ha? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Shujaa msalaba inuliwe. Kichwa cha somo kinasema, mbona hujalitupa vazi lako? Tunajifunza katika habari tuliyosoma kutoka kwa mwombaji kipofu Bartimayo. Alipopata tu taarifa kwamba sasa hatimaye Yesu anamuita, ha? Na wale wapambe wa Yesu anamwambia jipe moyo, inuka na kuita. Cha kwanza kabisa Bartimayo anapotambua kwa hatimaye anaitwa na Yesu, cha kwanza analitupa vazi lake, ndipo anamwendea Yesu. Hili vazi alilolitupa Bartimayo lilikuwa ni vazi la namna gani? Zingatia, Bartimayo alikuwa kipofu, omba omba. Zamani zile kulikuwa na utaratibu, vipofu wa macho ya nyama walikuwa na mavazi maalum ya juu ili watambuliwe kwa urahisi. Walikuwa na vazi kama joho hivi. Pia walikuwa na fimbo maalum nyeupe ya kujaribu kugusagusa sehemu anazopita. Kwa hiyo uliweza kumtambua kipofu kwa vazi hilo la juu. Yaani ukimwona mtu amevaa hilo vazi juu, huwezi ukafanya kosa. Unajua huyu ni nani? Ni kipofu. Sasa tunamwona sasa Bartimayo alipopata taarifa kwamba anaitwa mbele za Yesu, cha kwanza kabisa analitupa lile vazi, ndipo anamwendea Yesu. Bartimayo anapata ufahamu kwamba nimeshaomba rehema kwa Yesu, nimeshasikia habari za Yesu anavyoponya watu. Kama ananiita saa hizi nikaenda kusimama mbele yake, maana yake nakwenda kupata kuona. Maana yake leo, yani hivi ninavyosimama hapa, ninavyolitupa hili vazi, basi mimi na upofu kwa heri. Sitahitaji hili vazi tena la kunitambulisha kwamba mimi ni kipofu. Bartimayo anapata huo ufahamu kwamba madam anaenda kusimama mbele za Yesu, hana haja tena na lile vazi la kumtambulisha kuwa ni kipofu. Kule anaenda kupata kuona. Kwa hiyo hahitaji tena vazi la kumtambulisha kuwa ni kipofu. Alafu zingatia, andiko alisemi kwamba akavua vazi lake akaliweka mahali. Hapana. Bartimayo hakuvua lile vazi akaliweka mahali, hakuliweka, alilitupa.
Ndugu, huwa ninakwambia soma vizuri Biblia. Alilitupa vazi lake. Kitu ukikitupa, maana yake hutakirudia tena. Kitu ukikitupa, huna mpango wa kwenda kukitafuta, huna matumizi nacho tena, huna kazi nacho tena, si umekitupa? Kilichotupwa kimefika mwisho wa matumizi yake. Yaani ni kama wewe asubuhi sijui unaosha vyombo au ni jioni, bahati mbaya sabuni zimetelezana, gilasi imepasuka vipande vipande, unaenda kutupa. Gilasi imepasuka vipande vipande, sahani imepasuka vipande vipande, utaenda utatupa kwenye jalala. Hutakusanya vile vipande ukaviweka mahali, unaweka vya kazi gani? Unatupa kwa sababu havina kazi. Ile sahani, ile glasi haina kazi tena. Ndicho tunachokiona kwa Bartimayo. Hatoi lile vazi mwilini kwamba amelivua afu kaliweka mahali, yani hakuliweka, alilitupa kuonyesha kwamba lile vazi hana kazi nalo tena, kuonyesha kwamba lile vazi halimuhusu tena, kuonyesha kwamba lile vazi hatalihitaji tena. Ni kwa nini hana kazi nalo? Ni kwa nini hatalihitaji tena? Ni kwa sababu anakwenda kupata kitu kizuri kwa Yesu, anakwenda kupata kuona. Yesu anaenda kumpa kitu kipya ambacho hakiendani kabisa na lile vazi. Kwa lile vazi ni la kutupwa. Shujaa msalaba ainuliwe. Ndipo sasa tunarudi kwenye kichwa cha somo la leo. Mbona hujalitupa vazi lako? Watu wengi leo, naposema watu namaanisha kanisa. Namaanisha kanisa. Wanaosema wameamua kumfuata Yesu Kristo, namaanisha hao. Watu wengi leo wanadai kumfuata Yesu, wanadai kusikia Yesu amewaita na wamekwenda. Ufunuo 3:20 inasemaje? Ufunuo 3:20 Yesu anasema, nasimama mlangoni nabisha, asikiaye sauti yangu akafungua, nitaingia kwake, nitakula naye, mimi na Baba yangu. Shujaa msalaba ainuliwe. Watu wengi leo wanadai kwamba wamesikia Yesu akiwa mlangoni akibisha, wakamfungulia akaingia kwao. Lakini swali, kama kweli wewe umemsikia Yesu akikuita na ukamwendea huyo Yesu, mbona hujalitupa vazi lako? Bartimayo alipojua, Bartimayo alipoarifiwa ya kwamba Yesu anamuita, cha kwanza alilitupa vazi. Vazi ambalo halina, yani haliwezi kuwa na uhusiano na Yesu kabisa. Maana lile ni la vipofu na Yesu anaenda kumpa kuona. Alilitupa lile vazi. Lakini mbona watu wengi leo, nimesema kanisa leo, wanadai hakika Yesu amewaita kwenye wokovu, Yesu amewaita kwenye utumishi, eh? Yesu amewaita wamtumikie, lakini mavazi ya upofu bado wanayo. Shujaa msalaba inuliwe. Mbona hujalitupa vazi lako? Kama kweli Yesu amekuita unavyodai, eh? Kama kweli umemwendea Yesu, mbona hujalitupa vazi lako? Mpendwa msikilizaji, vazi lako linalokutambulisha kuwa we ni kipofu, mbona hujalitupa? Hebu twende kwenye Waefeso 4. Waefeso 4 pale tutasoma kuanzia mstari wa 20 mpaka wa 25. Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo. Ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu.
Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Halo? Wewe kama Yesu kweli kakuita unavyotuambia, kakuita kwenye wokovu, kakuita kwenye utumishi, eh? Mbona bado unalo hilo vazi la utu wa zamani? Mbona hujalitupa? Watu leo wanaishi kwenye utu ule ule wa zamani, lakini wanadai wameitwa katika wokovu, wanadai wameitwa katika utumishi na Yesu Kristo, lakini hawajalitupa vazi linaloitwa utu wa zamani unaoharibika. Vazi hilo bado wanalo, vazi liharibikalo, wakizifuata tamaa zenye kudanganya. Wengi wapo mpaka leo hawajalitupa hilo vazi la tamaa zenye kudanganya, lakini wanatuambia Yesu kawaita. Hivi ni Yesu yupi? Shujaa msalaba inuliwe. Kama Yesu amekuita ulikuwa kando ya njia, unatakiwa kulitupa vazi lako. We mbona vazi bado unalo la utu wa kale? We mbona vazi bado unalo la tamaa zinazodanganya? Mbona hilo vazi bado unalo, hujalitupa? Bartimayo alilitupa vazi linalomtambulisha kwa yeye ni kipofu, alilitupa. Akajua sasa anaenda kutambulika vinginevyo na nani? Mbele ya Yesu. Shujaa msalaba inuliwe. Mstari wa 23 wa Waefeso 4, na mfanywe upya katika roho ya nia zenu, mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Shujaa msalaba inuliwe. Mbona hujalitupa vazi lako? Mbona bado unalo vazi lako la utu wa kale, eh? Hatukuoni na vazi jipya, bado unatambulikana na vazi la upofu. Umetuambia wewe sasa umeitwa na Yesu. Kama umeitwa na Yesu, tunahitaji kukuona, na huyo Yesu mwenyewe anahitaji kukuona ukiwa umevaa utu mpya ambao upo katika haki na utakatifu wa kweli. Shujaa msalaba ainuliwe. Mstari wa 25 wa Waefeso 4, basi uvueni uongo. Kumbe uongo ni vazi bwana. Watu tunawaona wameniga suti, lakini kuna vazi lingine wamevaa uongo. Ha? Hivi ulikuwa unajua uongo ni vazi? Ni vazi, si hapa inazungumzwa uvuliwe. Basi uvueni uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Eh? We kama umeitwa na Yesu, mbona bado mwongo? Wewe unasema Yesu kakuita, mbona bado unatambulikana kwa vazi la vipofu, vazi la uongo? Hutaki kuvua uongo, ni mwongo. Unadai umeokoka, unadai Yesu kakuita, lakini mbona muongo? Mbona hujalitupa hilo vazi la uongo kama kweli Yesu kakuita? Bartimayo anatuthibitishia aliitwa na Yesu, alilitupa vazi lake, na kitu kilichotupwa manake hakina matumizi tena. Shujaa msalaba inuliwe. Katika kanisa leo kuna waongo, waongo wa kutisha, tena viongozi waongo. Mbona hujalitupa vazi lako? Wakolosai sura ya 3, ukisoma kuanzia mstari wa 5, tutasoma kuanzia mstari wa 5, tutaendelea mpaka mstari wa 12 hivi. Wakolosai sura ya 3 kuanzia mstari wa 5. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu.
Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo, lakini sasa, mstari wa 8, yawekeni mbali nanyi haya yote. Weka mbali uasherati, weka mbali uchafu, weka mbali tamaa mbaya, weka mbali mawazo mabaya, weka mbali kutamani, weka mbali. Si umeitwa na Yesu? Sasa haya mavazi mbona we bado hujayatupa? Yawekeni mbali nanyi haya yote, pamoja na hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Wako watu wanatuambia wameitwa waende kwa Yesu wakamtumikie, lakini mpaka leo wana hayo mavazi, wana hayo mavazi ya uasherati, uchafu, tamaa mbaya. Wana bado hayo mavazi ya matusi vinywani mwao, midomo michafu kama nini, lakini wanatuambia wao wameitwa na Yesu. Aliyeitwa na Yesu amelitupa vazi lake la upofu. Aliyeitwa na Yesu mavazi yake yanayomtambulisha kuwa kipofu anakuwa ameyatupa, hana haja nayo tena, wala hata ageuki nyuma kuliangalia hilo vazi alilolitupa. Shujaa msalaba ainuliwe. Anaendelea Paulo katika Wakolosai 3 mstari wa 9, anarudia kama yale ya kwenye Waefeso 4, msiambiane uongo kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Mbona wewe bado vazi la utu wa kale lipo? Ni Yesu yupi aliyekuita? Umemwendea Yesu yupi? Kwa sababu Bartimayo alipomwendea Yesu baada ya kujua Yesu amemwita, alilitupa vazi lake. Mstari wa 10, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Mstari wa 12 wa Kolosai 3, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Shujaa msalaba ainuliwe. Anasema hapa Paulo kwa Wakolosai, si mmeitwa na Yesu? Vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Anavitaja, kuna uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya, kutamani. Lakini leo tunashuhudia ndani ya kanisa watu wanaodai wameitwa na Yesu, watu wanaodai wana wito wa kumtumikia Yesu, watu wanaodai wameokoka, watu wanaodai wanaongoza madhehebu kadha wa kadha ya Yesu Kristo. Yesu Kristo hana madhehebu, lakini wanadai wao wanamtumikia Yesu. Watu kadha wa kadha tunawashuhudia hawajayatupa mavazi hayo yanayowatambulisha na utu wa kale. Shujaa msalaba inuliwe. Katika kanisa fulani Taa miguu tufundisha tuhubiri bila ushuhuda. Katika kanisa fulani alikuweko mama mmoja, katika ndoa yake akaona amekaa sana hawapati mtoto, akaenda kutafuta msaada. Mimi sielewi kwa nini alienda kwa mchungaji wa kanisa jingine, hiyo mi sijui, lakini aliondoka kanisani kwake akaenda kwa mchungaji wa kanisa jingine kwenda kujieleza shida yake kwamba yeye hawajapata mtoto kwenye ndoa. Yule mchungaji akamwambia yule mama, hili jambo linataka sadaka kubwa, inabidi utoe, si alimjua, inabidi utoe sadaka ya gari. Hivi kuna uhusiano kati ya gari na kupata mtoto? Nikikuuliza tu, kwa sababu habari ya kupata mtoto ni agizo la Mungu. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 1 mstari wa 28, Biblia inasemaje? Mungu akawaumba Akamuumba mtu mwanamume na mwanamke, akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Swala la mtu kuzaa ni agizo la Mungu ambalo haliwezi kutenguliwa na mtu yeyote, ni agizo. Hakuna uhusiano kati ya gari na wewe kupata mtoto. Halo? Ila wajinga ndio waliwao. Shujaa msalaba inuliwe. Mama yule akaenda akatoa gari akampa yule mchungaji, akakaa anangoja mtoto, hakuna. Bado katika kupewa gari, yule mchungaji akawa anamwambia yule mama, sadaka haijatimia, inabidi uwe unaleta hela ya mafuta. Yule mama anapeleka hela ya mafuta, gari katoa na bado anapeleka hela ya mafuta. Yaani vijana wanasema yule mchungaji alimgeuza yule mama kuwa ATM yake. Mara atampigia simu, yaani nimeishiwa kweli, sina, naomba hata laki. Yule mama anamrushia. Nani kakwambia mtoto anapatikana kwa njia hiyo? Mimi najua Biblia inasema hata kuwepo tasa wala mwenye kuharibu mimba katika mabinti wa Ibrahim. Ni ahadi ya Mungu. Shujaa msalaba inuliwe. Ndugu, vikaenda vikaenda, hakuna mtoto. Huyu anaendelea kumpa yule mtu aliyempa, yani gari kampa na bado anamnunulia mafuta ya gari. Siku ya siku naona yule mama akasema, mchungaji, mbona mambo kama hayaendi? Akamwambia ngoja nakupangia tarehe ya kuja nikufanyie deliverance. Akapeana hiyo ahadi. Akaenda. Kwa maelezo ya huyu mama, alipoingia mle walimokubaliana, sijui ni nyumbani, nadhani mke wa huyu mchungaji siku alikuwa hayupo, kwa sababu hiki kitu kilifanyika nyumbani kwa yule mchungaji. Ameingia mchungaji yule kawahi kufunga mlango kwa ndani, funguo shuka utupa wapi? Akamrukia akambaka. Umeambiwa hivi, vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. We kama kweli umeitwa, umemsikia Yesu umtumikie, leo unawezaje kufanya yote haya? Kwanza tamaa, umetamani gari, umedanganya, umedhihaki, umemlaghai yule mtu. Mtu ana dhiki yake, anatafuta mtoto, umemlaghai. Hata kama wajinga ndio waliwao, lakini wewe ndio uliyesababisha. Umemlaghai, bado ukaendelea kumlaghai na kumwambia uongo, njoo nikufanyie deliverance. Deliverance unamrukia, unambaka. Mbona hujalitupa vazi lako? Ninakupa huo ushuhuda, umetokea Morogoro. Ni Morogoro hayo mambo yamefanyika. Mtu anajiita mtumishi wa Mungu, anamwambia mtu aje amfanyie deliverance, anambaka. Mbona hujalitupa vazi lako? Shujaa msalaba inuliwe. Mtu mwingine ambaye tungependa kuuliza, mbona hujalitupa vazi lako? Na tunaambiwa kwenye Wakolosai 3 tuvifishe viungo vyetu kwa ajili ya Bwana, si tumeitwa? Mbona haya mavazi bado yametung'ang'ania? Kwa nini hatujatupa mavazi haya? Bartimayo alijua anayemuita anaenda kumpa kitu kingine hakina uhusiano kabisa na vazi la upofu. Analitupa vazi lake. Mahali pengine katika kanisa tena, Morogoro tena, askofu mmoja wa kanisa fulani akafiwa na mdogo wake. Katika kufiwa na mdogo wake, yule mdogo wake aliacha mtoto binti. Kwa katika vikao vya, unajua baada ya msiba familia inakaa kuamua hatima ya watoto na nini na nini. Ikaonekana yule binti wa marehemu basi achukuliwe na baba mkubwa ambaye ni askofu. Hawajakaa sawa, binti ana mimba. Mama askofu anamuuliza, wewe hii umetoa wapi?
Kwanza akaficha, akamwambia niambie. Binti akasema ni ya baba mkubwa, askofu wa kanisa kubwa tu, ana mke humo ndani, anampa mimba mtoto wa mdogo wake, kwa maana kwamba ni mtoto wake yule, sana anamwita baba mkubwa. Ikatisha zaidi, askofu akamchukua yule binti akampeleka kwa daktari kutoa ile mimba, akaua, akamwaga damu askofu. Taa miguu, naomba mnisikilize. Mbona mjayatupa mavazi yenu? Wewe mbona hujalitupa vazi lako? Wewe askofu uliyediriki kufanya kuzini na mtoto wako, mtoto wa mdogo wako, mtoto wako unaona ana mimba, unafanya mauaji, unamwaga damu, mimba ikatolewa. Mimi nasema mtoto mchanga akauawa, kwa sababu yule ni mtoto tayari, kwa mkono wa askofu anayesema yeye anamtumikia Yesu, anayesema yeye ameitwa na Yesu kutumika, lakini anampa mimba mtoto wake, mtoto wa mdogo wake, halafu mimba ile anaenda anatoa. Halo, amekaa kidogo, mtoto yule ana mimba nyingine, ana mimba nyingine ya askofu, ya baba mkubwa. Kilichofuatia, mke wa askofu akapata kichaa, akavurugikiwa akili, yani haelewi dunia inaenda wapi. Mume anaye ndani ya nyumba, kama ni dini, ni mtu mkubwa kwenye dini, ni askofu, anadirikije kumpa mimba mtoto wao? Haya, ya kwanza ikatoka, ikatolewa. Sasa anamkuta tena binti anamuuliza, wewe ni wapi? Ah, ni huyo huyo baba mkubwa. Mama wa watu akapata kichaa, mke wa askofu akapata kichaa. Kuna wengine mnasikiliza huu ushuhuda, mnamjua huyo askofu, si ni Morogoro hapa? Kwani Morogoro kubwa? Sijua msalaba inuliwe. Mama askofu akalazwa hospitali ya mkoa, ile wodi ya wagonjwa wa akili. Sasa katika ule ukichaa akawa analopoka mambo ya askofu aliyoyafanya. Askofu akaona hapa nishaharibikiwa, watu wote wanaokuja kumwona huyu wanaelezwa. Wakamhamisha mama askofu. Jamani, habari watu zinatufikia ili watu mpone, wasikilizaji wa Taa ya Miguu, msione watu na makoti na majoho sijui nini misalaba kwenye kitovu. Hakuna kitu, watu hawajavua mavazi, hawajayatupa mavazi. Wanasema tu kwamba wameitwa na Yesu. Kweli wameitwa, lakini mbona hawajayatupa mavazi? Huyu askofu akafanya utaratibu wa kumhamisha mkewe kutoka hospitali ya mkoa akamhamishia kwenye hospitali moja. Mimi sijui kama ulikuwa unajua kuna hospitali moja maalum na ya wagonjwa wa akili imejificha kwenye milima ya Usambara. Yaani unaenda mpaka Lushoto, unaanza kupandisha ile milima kama vile unaenda, kama unaenda Mlalo hivi, ile milima ile mahali fulani baada ya Lushoto huko unaacha ile barabara, unakata humo kwenye milima. Yaani hiyo barabara kama leseni umeazima huwezi ukaendesha. Jinsi milima ilivyo na barabara inavyokwenda, yani ukicheki huku kushoto ni Gema, ni kama unalaza gari kwenye mlima, ndio uendeshaji wake. Hiyo hospitali iko huko juu ya milima, yaani imefichwa. We mpaka utoke si Morogoro wapi wewe ndio ukamwone huyo mgonjwa we. Akapelekwa huko kwenye hospitali iliyojificha wagonjwa wa akili. Na ukifika kwenye hiyo hospitali utakuta wagonjwa wote ni watu mashuhuri mashuhuri. Kama hivi mke wa askofu utamkuta pale, si mkurugenzi gani alikula hela huko serikalini ikapata kichaa, yuko pale. Yaani watu wale wakubwa ndio wako hapo, ni vichaa lakini wenye hadhi zao, ili kuficha aibu.
Wakaenda kumficha huko mke wa askofu, akaugulia huko ugonjwa wake wa akili ambao umesababishwa na mtu ambaye hakutaka kulitupa vazi lake. Halo? Lakini je, suluhisho ilikuwa ni kumkimbiza mke wa askofu akaugulia kwenye hospitali iliyojificha? Au suluhisho ni askofu kulitupa vazi lake? Shujaa msalaba ainuliwe. Unasema umeitwa na Yesu, mbona hujalitupa vazi? Hili jambo limetokea Morogoro pia, ninakwambia. Kwa mke wa askofu akakaa huko mafichoni kwenye milima ya Usambara huko, mahali pameji, yani ni juu ya milima huko. Yule dereva ndugu tuliyekwenda naye mimi yule nampa saluti ya udereva, maana hata mwenyewe alikuwa anasema jamani, niwe mkweli, kuna wakati naendesha gari nimefumba macho naogopa milima, magemo, ukiangalia eti huko kuna hiyo hospitali, sio kama ulikuwa unaijua hiyo sehemu inaitwa Lutindi. Taa miguu pia ni watafiti, tunatumia fani ambazo Mungu alitufundisha huko uraiani, kwamba hata unapofundisha somo uwe na backup ya kukutosha. Hiyo hospitali iko kijiji kinaitwa Lutindi, lakini ni juu kabisa ya milima ya Usambara. Sasa we niambie, jirani wa Morogoro atafika huko? Kwa wakamficha kule mke wa askofu. Lakini hilo sio suluhisho. Suluhisho ni askofu huyu kulitupa vazi lake, si ameitwa na Yesu? Sasa mbona bado anatembea na vazi la kumtambulisha kwamba yeye ni kipofu? Na hayuko peke yake, hayuko peke yake, wako wengi wa aina yake. Nimetoka kukuambia habari za mchungaji aliyedai gari ili mtu apate mtoto, akaishia kumbaka. Na yule mama mpaka leo hana mtoto. Shujaa msalaba inuliwe. Mbona hujalitupa vazi lako? Mbona hujalitupa vazi lako? Siku moja, hii Morogoro ina vituko sana. Tulikwenda mahali fulani kwenye huduma. World Goshen Ministries, tumekwenda kwenye huduma kwenye kanisa fulani hivi, tukakuta kumbe kulikuwa na kikao. Mchungaji wa lile kanisa amewekwa kikao, kikao ambacho mwenyekiti alikuwa ni yule askofu ndio mwenyekiti. Ajenda inayozungumzwa, mchungaji wa lile kanisa jana yake, hiyo siku sisi tumeenda ilikuwa siku ya Jumamosi. Jana yake tuseme usiku wa manane, Ijumaa kuamkia Jumamosi, huyo mchungaji wa hapo alikuwa amekamatwa kwenye ugoni pale kijijini, ni kanisa liko kijijini. Akakamatwa, ana mke wake, kamtoroka mke wake usiku, ilikuwa saa 8 ya usiku. Mchungaji saa 8 ya usiku hayuko nyumbani kwake na mkewe, yuko huko amefumaniwa ugoni. Mbona hujalitupa vazi lako? Wewe si unasema umeitwa na Yesu? Mbona hujalitupa vazi lako mpaka unafumaniwa ugoni, mchungaji? Wanakijiji wakamkamata. Akaja mwanakijiji mmoja ana lita 5 za petroli, anasema huyu leo tunamchoma kwa sababu tumemchoka. Mchungaji anayesema ameitwa na Yesu, mbona hujalitupa vazi lako? Hayuko peke yake huyu. Shujaa msalaba inuliwe. Wanaleta yale mafuta, basi akatokea mwingine mwana, jamani, vibaya, msinani, msimchome moto huyu, tutoe tu taarifa kwa askofu wake. Yule mchungaji ndio akapata kupona, akaondoka pale. Kesho yake ndio kikao cha nidhamu, mwenyekiti ni yule askofu sasa niliyekwambia. Mchungaji anasomewa tuhuma. Mchungaji alijibu tuhuma huku anacheka, akasema ni nani hapa wa kuniadibisha mimi? Ni nani? Mimi nimefanya kitu gani cha ajabu ambacho wewe askofu hujafanya? Anamwonyesha kabisa, wewe hujafanya.
Aya, lete hiyo hatua ya nidhamu uone. Mbona watu hawavui mavazi jamani? Eti hicho ni kikao cha watu ambao wameitwa kumtumikia Yesu. Bartimayo alipoitwa alilitupa vazi lake. Yule mchungaji hakuishia pale, akashangaza sana, akasema atakayediriki kunivua kola. Unajua kuna kola za kichungaji zile nyeupe, na kuonyesha kwamba wewe umeondolewa kwenye uchungaji, cha kwanza wanachofanya wanaondoa ile kola. Anasema atakayediriki kunivua kola nitamloga. Yaani huyu ni mchungaji. Shujaa msalaba ainuliwe. Huyu ni mtu anayesema ameitwa na Yesu amtumikie Yesu, lakini ana vazi lake la uchawi, kumbe ni mchawi. Sasa anatishia pale kwenye kikao cha kanisa kwamba atakayemvua kola atamloga. Shujaa msalaba ainuliwe. Matokeo yake mwenyekiti wa kikao, nimekwambia ni yule askofu, hana ujasiri wa kumfukuza, hana ujasiri wa kumnyang'anya kola, lakini pia anaogopa kulogwa. Watu wanasema wameitwa na Yesu, lakini mbona hujalitupa vazi lako? Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya somo letu linalosema mbona hujalitupa vazi lako. Mungu atakapotuwezesha katika kipindi kijacho, tutaendelea na sehemu ya pili ya somo hili. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Ikiwa hujaokoka, kwa maana ya kwamba ikiwa hujamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nafasi yako ni hii. Usidanganyike na mapokeo ya dini yako yanayolaghai kwamba utaokoka baada ya kufa. Baada ya kufa hakuna kuokoka, hakuna nafasi. Waebrania 9:27 iko wazi kabisa kwamba mwanadamu ameandikiwa kufa mara moja, baada ya hapo ni hukumu. Kinachokusubiri baada ya kufa ni hukumu. Sio watu wasali sana, sio watu watoe sadaka ili uende mbinguni. Hicho kitu hakuna, maandiko yanakataa. Na pia katika Warumi 10 mstari wa 9 na wa 10 Biblia inasemaje? Ukiamini kwa moyo wako, ukakiri kwa kinywa chako kwamba Yesu alifufuliwa na Mungu, utapata wokovu. Soma vizuri hayo maandiko. Kwa hiyo wokovu unapata kwa wewe kuamini kwa moyo wako na kukiri kwa kinywa chako. Ukisha kufa na kuuliza kinywa cha kukiri unakitoa wapi na umesha kufa? Na kwa kuwa wokovu ni sasa, ndio maana Yesu akaja duniani. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee kusudi kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kumwamini Yesu ni katika maisha haya, huwezi kwenda kumwamini baadaye. Kama ingekuwa ni baada ya kufa, ninakuhakikishia kukuwa na sababu ya Yesu kuacha enzi na mamlaka na utukufu mbinguni, akaja katika mwili, akaishi katika dhiki hii. Hapakuwa na sababu, angetusubiri huko huko. Shujaa msalaba inuliwe. Kwa wewe ambaye unataka kumpa Yesu maisha yako, unataka kuokoka leo, umechoka kudanganywa na viongozi wako wa dini wanaokuambia ishi kwenye dhambi, ukishakufa tutapiga sala kubwa, ndugu zako watatoa sadaka. Hakuna, huo ni uongo. Ehe, tena tumesemaje leo? Watu wavue uongo. Katika watu wanaotakiwa kulitupa vazi la uongo ni viongozi wa dini wanaowadanganya watu kwamba hakuna kuokoka duniani. Kuokoka kupo, utakatifu duniani upo. Viongozi wa dini, vueni vazi la uongo tena mlitupe. Kama kweli mmeitwa na Yesu, litupeni vazi la uongo. Shujaa msalaba inuliwe. Kwa wewe ambaye unataka kumpa Yesu maisha yako, hebu fuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, Ninakuja kwako, ninatubu dhambi zangu zote ninazojua na nisizozijua. Naomba unisamehe na kunirehemu. Kwa damu yako naomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu cha wenye dhambi, na kwa damu yako andika upya jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo wa Mungu. Asante kwa kunisamehe. Asante kwa kunirehemu. Asante kwa kunifanya kiumbe kipya. Naomba sasa Roho wako Mtakatifu awe mwalimu wangu na kiongozi wangu katika maisha ya wokovu niliyoupokea sasa. Asante kwa kuniokoa. Ninakubariki Yesu na kukushukuru katika jina lako. Amina. Kama umefuatisha sala hii, tuandikie ujumbe wa maandishi kwenye namba 0717 272722. Narudia namba 0717 272722. Ujumbe unaotuandikia una mambo matatu. Kwanza, taja majina yako kama yanavyoonekana katika kitambulisho chako. Halafu useme umeokoka kupitia sala hii ya toba. La tatu, ueleze unakoishi. Ujumbe wako usipofuata masharti haya hatutauzingatia. Shujaa Msalaba ainuliwe. Ninarudia masharti ya kuandika huo ujumbe. Kwanza, andika majina yako kama yalivyo katika kitambulisho chako. Pili, eleza kwamba umeokoka kwa kupitia sala hii ya toba. Tatu, utuambie unakoishi, unaishi wapi, kijiji gani, kama ni kijiji, kama ni mtaa, kama ni mji, kama ni wilaya na mkoa. Utujulishe unakoishi. Shujaa wa Msalaba ainuliwe. Tukikuaga kutoka Taa ya Miguu iliyoleta kwako kutoka Okoa FM Radio 106.3 inayotangaza kutoka mjini Morogoro, Tanzania. Ni msimamizi wa kipindi Engineer Rogers Ngatale na mimi uliyekuwa naye hewani Sabina Gereja, tukisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Mapambazuko ya kuja kwa Yesu. Ni karibu.
Hakikisha jina lako limeandikwa mbinguni,
Mbinguni kwenye kitabu cha uzima,
ujulikane mbinguni,
ndiko kutakuwa furaha jamaa.
Tukihama dunia.
Hakikisha, hakikisha
Jina lako limeandikwa mbinguni,
mbinguni kwenye kitabu cha uzima,
ujulikane mbinguni,
ndiko kutakuwa furaha jamaa.
Tukihama dunia.
Mbinguni,
Mbinguni kwenye kitabu cha uzima, ndiko kutakuwa furaha jamani.
ujulikane mbinguni, Dunia.
Ni kweli kabisa ndugu yangu, yawezekana jina lako unajulikana vizuri katika dhehebu lako, na yamkini umekuwa kiongozi kwa muda mrefu, tena mwenye kuheshimiwa, tena una wafuasi wengi. Lakini je, matendo yako yanaendana na matendo ya Mkristo? Maana ya Ukristo ni kuwa mtauwa unayekubalika mbele ya macho ya Bwana, yaani mtu uliyeuvaa wokovu, uliobadilishwa toka utu wa kale kuvaa utu mpya, yaani uliyemkiri Kristo kwa kinywa chako wewe mwenyewe kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua toka wafu. Maana ndio hakika unapoupata wokovu. Kama bado, ninakwambia ndugu yangu, huduma yako katika madhabahu ya Bwana si kitu, utumishi wako si kitu, Ukristo wako wa kujiandikisha si kitu, ukuu wako wa kanisa si kitu, na wala dhehebu halitamshinda shetani. Lakini neno moja ninalokuambia sasa kupitia ujumbe huu wa uimbaji ni kwamba hakikisha jina lako limeandikwa mbinguni, yaani uokoke. Haleluya!